Roho ya mbio za mashua ya Dragon katika mtandao wa Pi. Leo naona ni wakati mzuri kuanzisha dhana ya roho ya mbio za mashua ya Dragon. Roho hii inaweza kusaidia mtandao wa Pi na wewe mwenyewe kufikia malengo yetu kwa haraka zaidi. Kabla ya kujadili mchakato wa KYC, uhamishaji na kasi ya Open Mainnet katika mtandao wa Pi, nataka kutoa muktadha kidogo kuhusu mbio za mashua ya Dragon ili ikusaidie kuelewa uhusiano kati ya Pi Core Team, GCV Core Team, washiriki wa soko la magendo na majukumu ya mapionea wa kawaida. Zaidi ya hayo, nitaeleza jinsi maendeleo ya GCV yanavyotofautiana katika nchi, maeneo na mikoa mbalimbali na jinsi yanavyohusiana na KYC na kasi ya uhamishaji. Nimewahi kushiriki uchambuzi wangu katika makala mbalimbali hapo awali, lakini nimegundua kuwa pioneers wana uwezo tofauti wa kuelewa taarifa. Wengine wanaweza kufuata, lakini wengine hawana uvumilivu wa kusoma makala ndefu. Kwa hivyo, nimeamua kutumia mfananisho ili kufanya mambo kuwa wazi zaidi. Ni kwa kuelewa majukumu yetu pamoja na yako mwenyewe ndipo utaweza kuelewa sababu zinazoweza kuchelewesha KYC yako na kusababisha kuchelewa kwa migration. Hebu tuanze kwa kuchunguza mbio za mashua ya Dragon. Mbio za mashua ya Dragon ni shughuli ya kitamaduni ya Wachina ya zamani. Mashindano haya mara nyingi ni mbio za moja kwa moja. Roho ya mashua ya Dragon pia ni urithi wa kiroho na kitamaduni wa Wachina. Mchakato wa mbio za mashua ya Dragon ni mchakato wa maendeleo na mapambano. Kuna mambo mengi yanayofanana na mchakato wa maendeleo wa mtandao wa Pi. Unahitaji nahodha, mpigaji ngoma na wapiga makasia kufanya kazi pamoja na kushirikiana, kuungana kama timu, kuelekeza katika mwelekeo na kasi moja ili kufikia maono ya mtandao wa Pi, maendeleo ya pamoja na mafanikio kwa wote. Moja, mbio za mashua ya Dragon si mashindano ya mtu binafsi, bali ni mashindano ya timu. Nahodha, mpigaji ngoma, piga makasia na kocha aliye nyuma ya pazia wote ni muhimu. Mbili, katika mbio za mashua ya Dragon ni kwa kufikiria pamoja na kutumia nguvu pamoja ndipo mnaweza kufanya kazi kwa umoja na kwa mafanikio. Tatu, wajumbe wanaoshiriki lazima waongeze ufahamu wa kujiingiza katika hali ya timu ili kuwa na nia moja. Idadi inayofaa ya watu, watu 20 hadi 300. Majukumu ya watu walio mbele na nyuma ya mashua ni ya kipekee. Mwisho mmoja amekaa mpigaji ngoma kijana anayeshangilia kwa shauku ya ujana, huku upande mwingine akisimama nahodha ambaye anatumia uzoefu na hekima yake kusimamia hali kwa ujumla. Mgawanyo huu wa wazi wa majukumu unakuza ushirikiano wa dhati kati ya wapiga makasia. Wakati wa mashindano, kila mtu ana lengo moja na anajitahidi kufikia ushindi. Kwa pamoja, wanaonyesha roho ya mashua ya Dragon ya Kichina kwa kusonga mbele kwa ujasiri na kujitahidi kuboresha nafsi. Ingawa inajulikana kuwa wapiga makasia wanawajibika kwa kurusha makasia, majukumu ya mpigaji ngoma na nahodha pia ni muhimu sana. Mpigaji ngoma ana jukumu kubwa, si tu kwamba anaongoza wapiga makasia kusonga kwa pamoja, bali pia anaratibu harakati zao na kusaidia kuongeza morali. Wakati huo huo, nahodha ana jukumu muhimu la kuongoza mashua kwa mstari ulionyooka. Anatakiwa kudhibiti mwelekeo na kutumia uzito wa mwili wake kuweka mashua imara. Katika mbio za mashua ya Dragon, nahodha na mpigaji ngoma ni washiriki muhimu sana. Nahodha ana jukumu la kuongoza mwelekeo wa mashua, kuhakikisha inabaki kwenye njia sahihi na kufanya marekebisho muhimu kwenye usukani huku akiangalia mashindano. Kwa upande mwingine, mpigaji ngoma huweka mdundo kwa timu nzima, akiwasaidia wanachama kupiga makasia kwa usawa ili kuvuka mstari wa mwisho haraka iwezekanavyo na kufikia matokeo bora. Majukumu ya mbio za mashua ya Dragon ni pamoja na nahodha, mpiga makasia na mpigaji ngoma. Moja, nahodha. Katika mbio za mashua ya Dragon, nahodha ndiye mtu anayesimamia mwelekeo wa mashua ya Dragon. Anahitaji kuwa na hisia kali ya kuelewa mkondo na mwelekeo wa upepo ili kubadilisha nia yake kwa wakati unaofaa. Nahodha kwa kawaida hukaa nyuma ya mashua na hutumia usukani kudhibiti mwelekeo wa mashua ili kuhakikisha timu nzima inaweza kusonga kwenye njia sahihi. Kutokana na mtazamo wa mradi mzima wa mtandao wa Pi, Dr. Nicholas na Dr. Fan wana majukumu muhimu kama manahodha wanaoongoza mwelekeo na kubadilisha kasi ya mpango huu. Ikiwa wataona kuwa jamii inakoelekea si sahihi, watasimamisha mchakato. Vile vile, ikiwa watatambua hatari kubwa za nje, watatumia mbinu ya tahadhari zaidi. Tahadhari hii kuhusu uhamishaji inaonekana wazi, kwani karibu watumiaji milioni 15 wamekamilisha KYC, lakini ni milioni 6.8 pekee ambao wamepata migration. Sababu ya tofauti hii ni kutokana na idadi kubwa ya miamala inayoendelea katika soko la magendo. Ingawa wanajaribu kufuta akaunti hizi, Wanataka kuepuka kuchukua kiasi kikubwa kutoka kwa pochi za mapionea halisi. Watu wa soko haramu wanaweza kufananishwa na wale wanaotoboa mashimo chini ya mashua. Ikiwa nahodha ataruhusu maji kuingia kwenye mashua, hatimaye itazama. Kwa hiyo, tunachoweza kufanya ni kupunguza ushawishi wa soko haramu. Hii inategemea juhudi za pioneers wote kusoma kwa kina white paper ya Core Team na mwongozo wa Pioneers ili wajielimishe na kuwasaidia wengine kujiepusha na kuhusika kwenye soko haramu. Matendo yao yanaathiri fursa za migration kwa pioneers wote katika maeneo yao. Ndiyo maana Pi Core Team imechagua wallet milioni 10 tu kwa hatua inayofuata. Watazipa kipaumbele nchi, maeneo na kanda ambazo ni salama zaidi ili kuwezesha michakato zaidi ya KYC na migration, kuhakikisha mradi unalindwa. Tumegundua kuwa nchi zenye jumuiya kubwa za GCV zina pioneers wengi wanaokamilisha KYC na migration kwa mafanikio, mara nyingi wakiwa na salio kubwa na kwa muda mfupi zaidi wa uhamishaji. Kinyume chake, maeneo yaliyo na ushiriki mkubwa katika masoko ya magendo yana idadi ndogo ya wanaokamilisha KYC na migration. Ikiwa umepokea taarifa ya KYC ya muda yaani tentative KYC, huenda inamaanisha kuwa eneo lako lina viwango vya juu vya ukiukaji wa sera. 2. Wapiga makasia. Wapiga makasia ndiyo chanzo kikuu cha nguvu katika kuendesha mashua ya Dragon. Wanahitaji kufanya kazi kwa pamoja kusukuma mashua hiyo mbele kwa kupiga makasia. Kwa kawaida, wapiga makasia hukaa pande zote mbili za mashua na hugawanyika katika makundi mawili, la mbele na la nyuma, ambapo kila kundi lina majukumu ya kutumia mdundo na nguvu tofauti za kupiga makasia ili kuhakikisha kuwa mashua ya Dragoni inasonga mbele kwa uthabiti na haraka. Pioneers wote duniani ni wapiga makasia. Tukipata wapiga makasia wengi wanaofanya kazi kwa bidii kuvuta maji, mashua yetu inaweza kwenda kwa kasi. Hata hivyo, kama kuna wapiga makasia wengi ambao hawajishughulishi na wengine wanatoboa mashimo kwenye mashua, itahatarisha maisha ya kila mshiriki. Kwa nini pioneers hawa wanashiriki sana kutoboa mashimo? Wengi wamepotoshwa na kushawishiwa kuuza Pi yao kutokana na matatizo ya kifedha, au wametiwa tamaa kutumia Pi yao kubadilishana kwa vitu kama magari, nyumba au simu za mkononi. Wengine wanashawishiwa kutumia Pi yote kwa chakula kinachogharimu Pi 20. Kwa njia hii, Pi yao yote inaweza kukusanyiwa katika mwezi mmoja, ikiishia mikononi mwa baadhi ya wafanyabiashara. Tabia kama hii inaonyesha kukataa kuvuta makasia na inahatarisha wanachama wote. Kwa hiyo, elimu ni muhimu kuhakikisha kwamba pioneers hawa hawafanyi matendo ya kukosa kuona mbali. Baada ya kusoma mwongozo wa pioneers, watapata kinga kali dhidi ya mwongozo potofu na hawatashawishika kutumia Pi yao yote. Kadri tunavyozidi kuwa na pioneers wengi wakipiga makasia, ndivyo tunavyoweza kufika kwenye lengo letu la Open Mainnet kwa haraka na kwa mafanikio. Hii itaruhusu pioneers wote kupokea Pi zao zilizohamishwa kwa muda mfupi baada ya Open Mainnet. Vinginevyo, itachukua muda mrefu zaidi, hata baada ya Open Mainnet. Ikiwa wewe ni pioneer unayetarajia kufikia Open Mainnet haraka, kupata uhuru wa kifedha au kukamilisha KYC na migration, tafadhali epuka taarifa potofu au habari njema zinazoweza kukufanya usiboreshe juhudi zako. Ni muhimu kuchukua hatua na kuchukulia hili kama wapiganaji. Ni wewe pekee unayeweza kujinusuru. Sambaza mwongozo wa Pioneers kwa upana kuwasaidia wale ambao bado wanatafuta kuuza Pi, kununua Pi au kutumia Pi yao kwa haraka. 3. Mpiga ngoma. Mpiga ngoma ana jukumu muhimu na la kuongoza katika mashindano ya mashua za Dragon. Kwa kawaida, mpiga ngoma husimama mbele ya mashua na kudhibiti mpigo wa kundi zima kwa kupiga ngoma. Sauti ya ngoma inaweza kuchochea ari ya wapiga makasia na kuratibu harakati zao ili kuhakikisha kuwa wote wanapiga makasia kwa kasi na nguvu sawa, hivyo kuboresha ufanisi wa mashua ya Dragon. GCV Global Core Team inafanya kazi kama nguvu inayochochea ari ya mapambano ya jamii yetu na inaratibu hatua za pioneers wetu. Miundombinu ya GCV imeundwa kuhakikisha kuwa nchi zote na kanda zinaweza kufanya kazi kwa ufanisi na kufuata mwendo mmoja kwa mujibu wa mwelekeo wa Pi Core Team ya Pi Network. Tumeanzisha alama ya GCV, tumeunda katiba ya GCV na kutengeneza kanuni za maadili kwa mabalozi wa GCV. Pia tunao mwongozo wa Pioneers, mfumo wa kubadilishana wa GCV na mipango ya maendeleo ya mfumo wa ekolojia. Tunatoa mafunzo mengi ya GCV, mikutano na shughuli nyingine, yote kwa lengo la kuratibu juhudi za Pi Network Core Team na kuamsha ari ya pioneers wetu wakati wa kuongeza imani yao. Kwa pamoja, tunaweza kusonga mbele kwa ufanisi. Kama tunavyochukulia katika mtazamo wa jumuiya ya Pioneers, Mimi ni nahodha ninayeongoza mwelekeo wa jumuiya ya Pioneers kwa mwongozo wa Pioneers. Mabalozi wetu wote wa GCV ni wapiga ngoma wanaoratibu mimi na jumuiya yote ya GCV. Na Pioneers wote wa GCV au waungaji mkono ni wapiga makasia. Kwenye mashua hii hatuna wanachama wa soko haramu, kwa hivyo tunasonga kwa kasi zaidi. Hivyo jumuiya ya GCCV ni mashua ya kasi zaidi miongoni mwa mashua zote za jumuiya. Tukichukua mtazamo wa nchi au kanda tofauti, mkuu wa balozi wa GCV ndiye nahodha wa nchi au kanda yako anayesimamia mwelekeo. Na core team wa GCV wako na mabalozi wa GCV wa viwango tofauti ndio wapiga ngoma. Kwa kuwa nchi au kanda yako ni mashua moja, jukumu lako sio tu kwa jumuiya ya GCV, bali unawajibika kuongoza jumuiya ya nchi au kanda yako yote kuelekea Open Mainnet na kuhakikisha pioneers wengi zaidi wanapata KYC na migration haraka. Sasa tuna zaidi ya nchi au kanda 200 za jumuiya. Kulingana na maendeleo ya mfumo wa ekolojia wa GCV wa nchi au kanda tofauti na hali ya soko haramu au mfumo wa ekolojia wa thamani ya chini, hizi mashua 200 zinashindana ili kupata KYC na uhamishaji zaidi kabla na baada ya Open Mainnet. Core team ambaye ni nahodha atatoa kipaumbele kwa nchi au kanda ambazo zinaonyesha thamani ya Pi ambayo ni GCV, maendeleo ya mfumo wa ekolojia ya GCV na ukiukaji wa sera kutoka kwa soko haramu kuamua kasi katika nchi au kanda yako. Kwa nini nina uhakika sana? Hili ni jambo la kawaida la kueleweka. Ikiwa timu ya Pi haitatekeleza mkakati huu, Pi Network itakuwa na hatari kubwa ya kushindwa. Hii haitumiki kwa Pi Network pekee, biashara au shirika lolote ni sawa. Hawataruhusu hatari kuathiri malengo yao. Kwa hivyo, lazima wachukue mbinu za kudhibiti hatari ambazo zinajumuisha, lakini hazizuiliwi na majaribio madogo, kufungua huduma kwa nchi au maeneo salama na kufungua wallet zenye salio dogo zaidi. Je, unataka nchi yako au kanda kuwa ya polepole kuliko zingine, au unataka mashua ya nchi yako izame? Katika mbio za mashua za Dragon za Pi Network, wahusika hawa wanatekeleza majukumu yao kwa kushirikiana kwa karibu ili kushinda mbio. Mawasiliano bora kati ya mratibu, wapiga makasia na wapiga ngoma ni muhimu ili kujibu haraka na kwa usahihi wakati wa mashindano. Umoja wao unadhihirisha umuhimu wa kushirikiana na ni ufunguo wa kumaliza kwa mafanikio. Roho ya mashua ya Dragon inadhihirisha thamani zetu binafsi na fahari yetu ya pamoja katika kuungana, kushirikiana na kukabiliana na changamoto bila hofu. Kila mshiriki anafurahia uzoefu wa kupiga makasia kwenye boti ya Dragoni na kufanya kazi kama kitengo kimoja kilichoungana. Nchini Ugiriki, ndege anayependwa na Athena, mungu wa hekima katika hadithi za kale, ni aina ya bundi ambaye inadhaniwa ana uwezo wa kutabiri matukio. Kwa hiyo, Wagiriki wa kale walithamini bundi kama ishara ya hekima. Dragoni ni ishara maarufu nchini China. Kwa maelfu ya miaka, watu wa China wameweka matakwa yao mema kwa dragon. Katika nyakati za kale, dragon iliwakilisha bahati, haki, ustawi na nguvu. Natumia mchanganyiko wa roho za tamaduni za mashariki na magharibi kuwakilisha harakati ya GCV, kwani inajumuisha hekima pamoja na bahati, haki, ustawi na nguvu. Roho ya mashua ya dragon inaweza kujumuisha sifa zote hizi. Hii ni sawa ya huruma na hekima. Katika jamii yetu, ikiwa tunataka kufanikiwa haraka zaidi, tunapaswa kutumia hekima. Nimeona baadhi ya pioneers wakitangaza wauzaji ndani ya ramani ya Pi wenye mali za kiwanja ambazo hazina thamani halisi ya Pi. Nini kinapaswa kuwa hatua ya busara hapa? Hatuwajaji, lakini pia tutaunga mkono wala kufuata juhudi zao. Aidha, nimesikia baadhi ya pioneers wakizungumza kuhusu Korea Kusini, wakidai wanakubali 50% Pi na 50% fiat kwa thamani ya wastani ya Pi, moja sawa na dola 24. Pia wanasema kwamba kifungua kinywa rahisi kinagharimu Pi 12, ikionyesha kuwa thamani halisi ya Pi ni chini ya dola 1. Bila kujali ikiwa tunaiangalia kama dola 24 au dola 1, hali zote hizi zinaweza kudhuru mafanikio ya muda mrefu ya Pi Network. Hivyo, tunapaswa kufanya nini? Tupaswa kutokufuata na kutounga mkono juhudi hizi. Wakati tuna huruma kwa wale wanaoandika haya, lazima tuachane na kuwaunga mkono. Yote haya yanaweza kuchelewesha maendeleo yako. Je, ni roho gani unaweza kuchukua ili kufikia malengo yako haraka? Unataka mashua ya nchi yako au kanda yako ifikie mwisho wa mbio kwanza, pili, au hata kuwa miongoni mwa nchi 100 bora? Kumbuka, ushindani kati ya nchi na kanda mbalimbali ni upinzani mzuri unaoweza kuwahamasisha pioneers wote na kuharakisha mchakato wa KYC na migration. Tafadhali tumia hekima yako kuongoza vitendo vyako.
Epuka kushiriki katika shughuli zinazoweza kuchelewesha mchakato, kisha kulalamika kwa nini KYC au uhamishaji wako umejaa vizuizi. Ukiwa na hekima, utaweza kuona kupitia masuala haya na kuyatatua kwa ufanisi. Nimezungumzia mara kadhaa kuwa GCV tayari imeweza kushinda tangu Pi2Day mwaka huu. Hata hivyo, bado napokea mashaka kutoka kwa pioneers wengi kuhusu hili. Ningependa kusisitiza kuwa Pi Core Team ndiyo mratibu anayekontroli mwelekeo wa Pi Network. Kama GCV isingekuwa kwenye mwelekeo sahihi, wasingetangaza kuwa wanatarajia tarehe ya Open Mainnet mwishoni mwa mwaka huu au kwamba tarehe ya mwisho ya Open Mainnet itakuwa mwakani kabla ya Pi2Day. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kuwa GCV imefanikiwa kuanzishwa. Ni tu wakati mwelekeo ni sahihi wanaweza kutarajia muda wa Open Mainnet. Hii ndiyo sababu washirika wa kibiashara na ramani ya Pi wawezinduliwa, wana imani kuwa GCV inatawala. Sababu bado hawawezi kutupatia tarehe kamili ya Open Mainnet ni kwa sababu mfumo wa GCV haujawa na nguvu za kutosha na haujafaidiwa vya kutosha, na masuala kama soko la giza na biashara ya thamani ya chini bado yanaendelea. Ni kama mashua ya Dragon yenye mratibu na mpiga ngoma mtaalamu, lakini pioneers wengi wanakaa tu na hawafanyi lolote. Ni wachache tu wa GCV wanaofanya kazi kwa bidii, na hii inachelewesha maendeleo. Hivyo basi, Pi Core Team haijathibitisha kama watafungua Open Mainnet mwezi ujao. Hii inategemea juhudi za kila pioneer, kuanzia na kusoma mwongozo wa Pioneer hadi kuchangia na kusaidia wajasiriamali wengine. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kuhakikisha kuwa tutafikia Open Mainnet mwezi ujao. Baada ya Open Mainnet, michakato ya migration na KYC inaweza kuendelea kwa haraka. Bila shaka, kuendeleza mfumo wa ekolojia na GCV wakati huu ni muhimu. Ninawahimiza pioneer wetu kukubaliana na hali halisi na kuungana chini ya roho ya mashua ya Dragon. Kwa kufanya hivyo, kila pioneer anaweza kufanikisha mambo makubwa, kama vile alivyosema Dr. Nicolas Kokkalis.